Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ahsana alkutubi nidhama wa afsahaha kalama wa abyaniha halalan wa harama. Wassalatu wassalamu ala imami ahli alistiqama wa huwa amiru ahli alimama wa zaimu ahli alzaama wa shafi'u hadhihi al-ummati fi yawm al-qiyama sayyidina wa nabiyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yantasibuna ila janbi Allahi ta'ala sujadan wa qiyama kanu idha marru bil-laghwi marru kirama wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wa kanu idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama kanu yaquluna rabbana rabbana isrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawm alqiyama. Amma ba'du, faya ayyuha almu'minuna as-salihun, usikum wa nafsi bitaqwallahi maulana wa ta'atihi, fa inna fi ta'ati llahi ta'ala fawzan fi yawm alqiyama. Mabwana watukufu Waislamu wenzangu, kina baba na kina mama, baada tu ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake na baada ya kufuatisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kwanza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huo ndio wasia ambao naipa nafsi yangu mwenyewe. Mie mwenyewe nafaa kuhusiwa kwanza kabla ya kuwahusieni nyie. Kwa hiyo tushirikianeni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimcha Mwenyezi Mungu ndiyo tutafaulu, na tukiwacha kamba ya ucha Mungu ndiyo tutafeli, kwa sababu pepo Allah kaitayarisha kwenda kuwatia watu wanaomcha. Pepo ni mali ya wacha Mungu, wala aqibatu lilmuttaqin. Asalullah alkarima an yaj'alana jami'an min almuttaqin. Mwenyezi Mungu asafishe nyoyo na atupe takwa. Ikhwani alkurama, hunaka amrani wa huma unwanu khutbati alyawm. Mambo mawili tu ndiyo tutakayochangia mawazo katika khutba hii ya leo, ambayo hayo mawili ndiyo adresi ya khutba hii. La kwanza, at-tafkiru wal mashuratu ma'a at-taqlidi bighairi al-mashura. La kwanza ni kufikiri pamoja na kuchukua ushauri. La kwanza ni Muislamu kuwa na tabia ya kufikiri, na akishafikiri asiwe mvivu kupata ushauri wa wenzake. Hili la kwanza. La pili ni tabia inaitwa taklidu. Taklidu ni kufuata mkumbo. Alivyofanya mwingine na mimi nitafanya, alivyosema mwingine na mimi nitasema. Hili jambo la taklidu hili ni baya. Sasa kati ya haya mawili, tabia ya kufikiri vizuri mwenyewe, na baada ya kuwa una fikra nzuri una tabia ya kuomba ushauri, huo ndio Uislamu. Uislamu ni kufikiri, na baada ya kuwa unafikiri vizuri uwe na tabia ya kutaka ushauri kwa watu wema, ili ushauri wa wengine uchanganywe na fikra ulizofikiri mwenyewe, upate jambo zuri na jema la kufanya. Muislamu hawi inmaa, Muislamu hawi bendera, anatazama upepo utakakoelekea naye anakwenda. La, Muislamu anacho kitu kinaitwa al-istiqama, msimamo. Lazima awe nao msimamo, lakini msimamo uzaliwe na mambo mawili: kwanza kufikiri na pia kuchukua ushauri wa wengine.
Sasa ninawahusia hivyo kila mmoja aliyoko hapa katika Ijumaa hii na wanaotusikia na mtakaowafikia, waambieni watengeneze maisha yao ya hapa na maisha yao ya akhera kwa vitu vikubwa viwili hivi. Awe na tabia mtu ya kufikiri kabla hajafanya. Yufakiru al-insanu al-mu'minu as-sadiqu as-salih kabla fathi famihi wa kabla talabbusi bi shay'in. Muislam safi, Muislamu mzuri, Muislamu mwema awe na tabia ya kufikiri kwanza kabla hajafungua mdomo kusema. Usiseme kabla ya kufikiri, na wala usifanye pia kabla hujafikiri. Kiasi kikubwa cha utakaoyafanya utakosea. Muislamu asikurupuke kufanya mambo nahdha, anaondoka tu kwa kuwa kuna fulani kafanya. La, asifanye hivyo. Walakin sehemu moja tu ambayo imeruhusiwa, wewe iga na ufuate mkumbo na ujifananishe na hapo moja tu, ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah alitujua sisi alipotuumba. Sisi ametuumba Mola wetu, tumezaliwa hatujui kitu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekutoeni kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu. Hakuna alozaliwa anajua chochote, ndio tulivyozaliwa hivyo. Haya yote unaoyajua leo, unayoyafanya leo, hata unaoyasema leo, bila shaka kuna mahala ama umefundishwa au kuna mahala umeiga. Chochote unachofanya kuna mtu kakufundisha hicho, au kama hujafundishwa kuna mahala umeiga na we unafanya kama ulivyomuona huyo. Allah ametuumba na hali yetu ni hiyo, akatuletea mwalimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwalimu akatangaza hadharani akasema, innama bu'ithtu muallima, mimi nimepelekwa nikiwa mwalimu. Kaeleza yeye ni mwalimu ili atufundishe sisi wajinga, kwa sababu tumezaliwa hatujui. Lakini kuna mengine hatotufundisha kwa kusema, atatenda, itabidi tumuige yeye. Kila mtu hapa ambaye fikra zake hazitoshi na ushauri wa watu hachukui, asifate mkumbo. Ikiwa anataka kufuata mkumbo mwema, basi amuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Qur'anul Karim yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha fil ayati al-mashhura wa kulluna nahfadhuha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ametuwekea mwanadamu wa kumuiga, yani huna tabu kama fikra zako si nzuri, hazitoshi, wa kumshauri humuoni, unataka kutembea sasa umtafute mtu wa kumuiga. Mtembee vipi? Tembea kama alivyotembea Mtume Muhammad na utapatia. Nataka kuvaa, hii kuvaa ni muige nani? We muige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka kula, nile vipi? Nile kama Bwana Mtume Muhammad. Nataka nikalale, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Si tunaye mtu wa kumuiga. Dunia ya leo ma'al asafil kabir, watu wamekuwa mbali sana na kumuiga Bwana Mtume. Dunia imejaza watu tele ambao wao wamefanyika ndio watu wa kuigwa, na wengine kusema kweli wanaitwa kioo cha jamii. Kuna watu mnatajiwa mkaambia, unamuona yule, yule ndo kioo cha jamii. Ukikiangalia hicho kioo cha jamii, sikwambii cheusi, kina vumbi ajabu. Kioo cha jamii hajui hata kustanji akienda chooni. Kioo cha jamii kikifika chooni hakijui chooni kushika maji vipi, ndo umuige yule. Kioo cha jamii amenyoa vinywele huku kichwani, amekuwa kama tumbiri vile, anapita na vinywele kama ngedere mbele yako, unaambia unamuona yule, kile ndio kioo cha jamii, yani umuige yule. Kuna kioo cha jamii kinapita mbele ya wadao. Hicho kioo cha jamii kikitizama, bwana kimevaa suruali imeshuka mpaka karibu na mapaja huku chini, Alhamdulillah, ile milango ya ikulu yote karibu ionekane, yani mukaddima uko wazi, unaambiwa kioo cha jamii. Hakuna kioo cha jamii, kuna ukorofi. Kioo cha jamii ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wamtafute Mtume tu, aliishi vipi, alikaa vipi, alisema vipi, kwa sababu yeye ndiyo kioo cha jamii. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam huwa ala sabili alhaqiqa huwa mir'atul mujtama, yeye ndiyo kioo cha jamii, kwa sababu dunia imevamiwa na watu na mambo yao, wala sio mambo alikuja nayo Bwana Mtume, na dunia imeambiwa wao ndiyo kioo cha jamii, na wengi wao, na ninataja hapa walastu ubali walastu akhafu, wengi ni wale vijana wanaitwa wasanii. Siku hizi kuna na wasanii, na hao wasanii ndio kioo cha jamii. Usiige hao. Sasa jenga tabia ya kufikiri mwenyewe, na ukikosa jibu kwenye fikra yako, mtafute mtu mwema umuombe ushauri. Atafkiru wal mashura ruknun matinun min arkani alhaya. Kufikiri vizuri pamoja na kutaka ushauri, hiyo ndiyo dini, nguzo kubwa sana kwenye maisha. Usifuate mkumbo. Leo ninakuapia wallahi, kuna watu unaweza kuamua kumuiga na kumfuata, we mfuate tu, siku moja utaona we na yeye mnaingia kwenye moto wa Jahannam. Yani alikuwa anakuvuta kukupeleka motoni. La, kwa nini nimeamua haya maneno? Maneno haya ni makubwa niloyaamua. Wako watu wazima sana. Mwenyezi Mungu wazee wetu wote awape mwisho mzuri, wapate mwisho mwema, wakaingie peponi. Lakini na kuna vijana, mie naona sana mambo yanavyokwenda na hayaendi vizuri. Kuna vizee mtaani hakiswali hata kipindi kimoja, mtu mzima karibu afe, hasali kabisa. Hasali kwa nini? Kwa sababu pale mtaani kuna wazee wenzake, ikiadhiniwa adhana, wale wazee wenzie wapo kwenye kijiwe wanakunywa kahawa. Sasa anapima msikitini na pale kwa wazee wenzangu kwenye bora wapi, anakwenda kwenye kahawa. Yani kafata wazee wenzie waliopo kwenye kahawa, ndio kaamua kuwaiga wale. Safari ya motoni ile. Na mimi nakutahadharisheni na vijiwe vya kahawa, nyinyi wazee wangu mlioko humu. Eneo moja bovu sasa hivi ni kwenye vijiwe vya kahawa. Mtu hununua kahawa kikombe kimoja tu magharibi, hichi atakunywa mpaka saa 5 usiku, kikombe kimoja tu. Stori za hapo, kikombe kimoja cha kahawa mpaka saa 6 usiku. Maneno hapo yaliyoko, yasiyokuwako, kusengenya watu, kusema watu, kufitinisha, habari hazina kwenye kahawa. Kama kuna jambo wazee wangu mlioko humu ni vizuri mkakaa nalo mbali, ni vijiwe vya kahawa. Wauza kahawa mlioko humu mtaniswame. Najua wengine ndio biashara yenu, na huenda mkaona na wafukuzia wateja. Bora wasije wateja, watu watoke kwenye kahawa wakamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mzee wangu, kama ni mpenzi wa kahawa inakufurahisha, si ununue ukatengeneze nyumbani? Nyumbani si mama yangu yupo? Au umekuwa ulevi? Maana mlevi yule nilipomuuliza, we bwana, kwa nini kwani ukitaka kulewa kama ukanunua hiyo pombe yako ukanywe nyumbani utakuwa hulewi? Mlevi akanambia tunafuata jamaa, tukienda kule basi tunafuata jamaa. Na we babu kule kwenye kahawa unafuata jamaa. Kunywa nyumbani, unasoma Qur'ani, unashika nyumbani. Msifuate mkumbo, fuata mtu unajua huyu mimi nitafika naye peponi, huyu atanisaidia kupiga hatua kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vijana wenzangu ndio zaidi, acheni kuigaiga, mkiiga mnaangamia. Atafkiru wa talabul mashura, kuwa na tabia ya kufikiri na kutaka ushauri. Atafakuru saa khairun min ibadati shahrin, kufikiri mwenyewe kwa saa moja, saa nzima ukakaa, niseme nini, nifanye nini, kitu gani sawa, kipi sio sawa, lipi Mungu anafurahi, lipi Mungu. Saa moja ukafanya hivyo, basi Mtume kasema ni bora kuliko kuabudu mwezi mzima. Ibada yako ya mwezi mzima imepitwa thamani na kazi ya kutafakari kwa saa moja. Tafakari, utafute cha kufanya, usiwe mfuataji wa mkumbo. Khutba ya kwanza naimaliza hii kwa hadithi.
Kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Hadha lisanu nabiyil karim alayhi salatu wassalam. Mtume anasema ukitaka kufanya chochote, idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbar akibatahu, fikiri vya kutosha mwisho wake. Hili ndio kulifanya, kwani mwisho wake ukoje? Lina mwisho mzuri hili? Hili Mungu anafurahi. Na katika dhimni ya kufanya ni kusema. Hata ukitaka kusema, ndugu Muislamu, usifungue mdomo ovyo. Mimi nakwambia kweli leo, miongoni mwa mambo rahisi kukupeleka motoni ni huo ulimi wako huo. Ulimi wako ukicheza nao kidogo tu hupati salama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi unakuchumia dhambi nyingi mno kuliko kiungo chochote kingine. Viungo unavyo vingi Muislamu, lakini vinakuletea dhambi moja moja tu. Dhambi ya macho kuona, sio? Dhambi ya masikio kusikia, dhambi ya mguu kutembea, hakadha. Lakini ulimi wako unakuletea madhambi tele. Sasa huu ulimi usiuchezeshe huu mpaka ufikiri kwanza. Nataka niseme na huyu haya maneno, tutaishia kwenye usalama. Nataka niongee na mwenzangu huyu, haya ninayomwambia lau akiniambia mimi nitaridhika kweli? Nataka nizungumze na yule, haya maneno ndo sawa ya yule kweli? Kabla ya kusema fikiri, na kabla ya kufanya fikiri. Qala Rasulullah, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar akibatahu. Unataka kufanya jambo, fikiria mwisho wake. In kana khaira, ikiwa huko mwisho wake ni mwema, umefikiri vya kutosha, na mwisho wa fikra zako umegundua mwisho wa jambo lako ni kheri, Mtume anasema famdhi, lipitishe hilo jambo, litende, kwa sababu mwisho kuna kheri. Wa in kana sharran fantahi, likiwa jambo baya mwisho wake liwache mara moja. Unamuona Mtume anataka tufikiri kabla ya kufanya. Hichi kitu kwa sasa kimepotea, mpaka naogopa. Watu wote wamekuwa majasiri, akitaka kusema anasema tu, limeudhi, limefurahisha, yeye anasema tu, anafanya tu mtu. Watu wamekosa uoga, wanafanya chochote mbele ya yoyote, wanasema lolote mbele ya yoyote. Yani mahala pagumu sana. Fikiri kwanza ndo useme, halafu fikiri kwanza ndiyo ufanye. Ni maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ujumbe wangu wa leo ni huo, fikiri kwanza, na ikibidi utake na ushauri ndiyo ufanye unachokifanya. Usipeleke mambo bitaklidi, kwa kufuata mkumbo. Imam Malik ametuambia sisi, khudhu ilmakum, khudhu ilmakum min haythu akhadhahu al-a'imma wala taqna'u bitaklidi fa inna at-taqlida umyun fil basira. Malik ridwanullahi ta'ala alayhi anasema chukueni elimu zenu pale walipochukua maimamu, yani kwa Bwana Mtume Muhammad. Msitosheke na kufuata mkumbo, yani akili yako haitumiki, unasubiri wafikiri wengine na we ufuate. La, usifanye hivyo, kwa sababu unaitia upofu akili yake. Kila mmoja afikiri, na akifikiri ikibidi achukue na ushauri kwa wengine, na hivyo ndo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Wa ba'd, usikum marratan thaniyatan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, tumepokea kisa, kimepokelewa kisa kutoka kwa mtu anayeaminika, na ndiyo nitafunga khutba yangu ya pili kwa kisa hicho. Palikuwa na watu wawili, mmoja anafikiri sana kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Hata ukimuuliza jambo hakujibu, lazima atafakari kwanza. Na rafiki yake ni mtu anafuata mkumbo, ukifanya wewe naye atafanya. Pakatokea mahala ni eneo la kazi, wanatakiwa kupewa kazi watu wale wawili, lakini kabla ya kazi unatangulia usaili, usaili wa kwenda kuhojiwa. Wote wawili wakaenda.
Akatangulia yule mmoja anayetafakari kwanza kabla ya kusema. Alipofika akaulizwa masuala matatu. La kwanza, we bwana, unakumbuka nchi hii imepata uhuru mwaka gani? Akatafakari akasema ni kuanzia 60 hapa, baadaye ikawa ni 61. Akaambiwa sawa. Akaambiwa haya, tuambie, hivi rais wa kwanza wa nchi hii anaitwa nani? Akasema rais wa kwanza na kiongozi wa kwanza wametajwa tajwa wengi, lakini hasa ni Mwalimu Nyerere ndio rais wa kwanza. Akaulizwa swali la tatu, na wewe bwana tuambie tena, kuna watu wanasema inawezekana kwenda kuishi kwenye ile sayari ya Mars huko angani, ili jambo unasemaje? Akasema linasemwa semwa sana, lakini wanasayansi bado hawajathibitisha kwa kina. Akaambiwa haya, nenda, tumekuelewa. Alipofika nje, yule bwana alobaki nje ambaye anajisemea tu upesi, kamwambia hey, umeulizwa nini huko? Uko ndani umehojiwa kitu gani? Na umejibu nini? Niambie ile majibu tu, umejibu nini ndani? Akasema nimejibu mwaka 61, nimejibu na baba wa taifa ni Mwalimu Nyerere, halafu nimejibu bado wanasayansi wanatafakari kwa kina. Ndio umejibu hivyo? Akaingia kusailiwa. Alipofika akaulizwa, he bwana, tuambie una umri gani? Miaka yako wewe mingapi? Akasema ni 60 60, lakini inakaribia 61. Kwa sababu yeye ana majibu tu. Miaka yangu, akitizama ana miaka 30. Ni 60 lakini inakaribia 61. Akaambiwa haya, baba yako mzazi anaitwa nani? Akasema wanatajwa wengi, lakini hasa Mwalimu Nyerere. Watatajwa watu wengi, lakini hasa hasa Mwalimu Nyerere anatajwa sana huyu. Akaambiwa haya, unazo akili timamu? Akasema akili, wanasema mengi watu, lakini wanasayansi bado hawajathibitisha kwa kina. Acheni kufuata mkumbo kwenye mambo ya dunia ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin hummatil islam al khalifatil awwal Abi Bakr as-Siddiq, والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان بن عفان، والرابع علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الذين هم تمام العشرة، وعن أزواج النبي الكرامة، وعن ساداتنا الأئمة المجتهدين في الدين ومقلديهم أجمعين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعدائك أعداء الدين. اللهم اجعلنا متعلمين عالمين غير مقلدين. اللهم ربنا فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والأولياء الصالحين الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hii ni Mtoro TV.